Kesho Kiyama kuna watu watakwenda kuuma vidole vyao, watakwenda kuvitafuna vidole vyao wakiwapo katika moto wa Jahannam. Yaqulu, watakuwa wanasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya reti ningeliifuata njia ya mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, na ole wangu mimi bora nisingelimfanya mtu fulani kuwa ni rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, rafiki yangu huyu amenipoteza mimi baada ya kunijia dhikri ya Allah. Mwenyezi Mungu ananita katika kheri, rafiki yangu ananita katika shari. Laqad adallani ani dhikr ba'da idh jaani, amenipoteza mimi kwa dhikri ya Allah baada ya kunijia. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, na ikawa shetani kwa mwanadamu ni mpotevu mkubwa mwenye kuwapoteza njia iliyonyooka. Ndio maana Qur'ani inasema kwamba marafiki baadhi yao kwa baadhi nyingine kesho kiyama ni maadui wakubwa. Sasa Mtume anasema almar'u ala dini qalilihi, mtu huwa na tabia za rafiki yake. Ukimwona mtu fulani muangalie rafiki yake, man jalasa janasa, yani ukiandamana na mtu fulani lazima utawiana kitabia, utawiana kimienendo. Sasa Mtume anasema almar'u ala dini khalili, mtu huwa na tabia ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, na angalie mmoja wenu nani kamfanya rafiki. Je, anafaa kuwa rafiki? Mathalu sadiqu salih wa mathalu sadiqu su, kuna mfano wa rafiki mzuri wa kuandamana naye na kuna mfano wa rafiki mbaya ambaye hapaswi kuandamana naye. Sadiqu salih, rafiki wa kuandamana naye, kahamilul misk. Mtume anasema rafiki mzuri ni kama yule mbeba miski. Imma an yashtari minka, anaweza akakuuzia akakwambia hii hapa chukua miski na kuuzia kwa bei fulani. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, au unaweza ukapata kutoka kwake harufu nzuri yenye kupendeza. Wa mathalu sadiqu su, na mfano wa rafiki mbaya, kanafiqil qir, kama yule mfu wa vyuma. Imma an yahtari thiyabaka, rafiki mbaya anaweza akaiunguza nguo yako. Wa imma an tajida minhu rihan mutkina, au unaweza ukapata kutoka kwake harufu yenye kuchukiza. Kwa hiyo hawa ni marafiki wawili. Sasa Mtume anatuwekea option, almar'u ala dini khalili, mtu huwa na tabia za rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi aangalie mmoja wenu nani kamfanya rafiki. Kwa kuwa na tahadhari na rafiki unayekwenda naye, kwa sababu kesho kiyama kuna rafiki atamtafuta rafiki yake katika moto wa Jahannam. Kila akitizama yaminan wa shimalan lam yajidhu, hamkuti yule rafiki yake. Fayasalu, ataanza kuuliza, ya Rabbi, e Mola wangu, aina fulanu binu fulan qad kana alladhi yudilluni ala qad kana alladhi dhallani ala sabilika fi dunya, yeye ndiye aliyekuwa ambaye ananipoteza mimi katika njia yako nyoofu duniani kule. Aina hadha, yuko wapi huyu bwana? Qad adallani an dhikr, amenipoteza mimi katika utajo wako. Mwenyezi Mungu anamwambia qad taba ba'da mautika wa taqabbal taubatahu, hakika yule bwana ametubu baada ya kufa wewe. Siku alipopata taarifa umekufa, akakumbuka madhambi aliyokubebesha nayo, akaona yeye kuna haja ya kupangusa, kufuta madhambi yake baada ya kifo chako. Waqad taqabbala taubatahu, na ilikubaliwa tauba yake, imekubaliwa toba yake. Kwa hiyo wewe endelea kuonja moto wa Jahannam, Hakuna nusra huko, lakini mwenzako yuko katika makawanda mazuri ya pepo, lakini kwa sababu ya ushetani ukaukubali ushetani ukaufuata, mwenzako yuko pazuri, kwa kifo chako leo anakuingiza wewe motoni. Kwa hiyo jitahidi kuchagua rafiki ili rafiki huyo ukaandamane naye peponi. Ndio maana mmoja katika wenye kusema alikuwa anasema, inna akhaka alhaqqa man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka wa man idha raibu zamani fadhahak shattata fika jamlahu liyanfa'ak. Ndugu wa kweli yule yupo tayari kuharibu vya kwake atengeneze vya kwako. Yule yupo tayari kuondokewa yeye lakini akutengenezee wewe. Yule yuko tayari achanikiwe ya kwake lakini ayashone ya kwako. Ndo rafiki wa kweli. Sio yule rafiki akiwa na hela ndo mnamuandama kuwa rafiki, lakini akikosa hela mnaacha kuwa rafiki yake. Ndio maana mmoja alikuwa anasema, idha kathura alayya almal kullu nnasu khillani wa idha faqru malin laysa man yusahibuni kam min aduwin sadaqani bimali wa kam min sadiqin adawani bifuqdi malin. Alikuwa anasema, yani rafiki huyo ana tabia moja ya kwamba yeye anataka kuandamana na wewe kwa sababu anajua atapata maslahi yake, atatengenezekewa na mambo yake, ndio maana anakuandama. Mimi nikiwa na yule, yani nikizungumza shida yangu yoyote kwake anaitimiza. Mimi nikiwa na yule hakuna lolote katika mambo yangu isipokuwa yanakaa sawa. Mimi nikiwa na yule sikosi usafiri. Mimi nikiwa, yani alhasil kwamba anakuwa ni rafiki kipindi cha maslaha, lakini kile kipindi cha umuhimu yeye ndo anaamua kwamba hakuna haja ya kuwa naye, hana chochote cha kunufaisha mimi. Kwa hiyo ndo anasema idha kathura almal, pindi inaponizidikia mimi mali, kullu nnasu khillan, kila mtu ananifanya mimi kuwa rafiki yake. Wa fi fuqdi mali laysa man yusahibuni, lakini siku ninapokosa pesa, ninapokosa mali, hakuna yeyote ananifanya mimi kuwa rafiki. Kam min aduwin liajli mali sadaqani wa kam min sadiqin lifuqdi mali adani. Wangapi katika maadui kwa sababu wameniona nina uwezo mzuri, wameniona nina uwezo wa kuwa napambana vyema, nina uwezo wa hela, wakanifanya mimi rafiki yao. Wangapi katika maadui zangu, na wangapi katika masadiki zangu, rafiki zangu nakaa nao jamban bijambi, rukbatan birukbata, lakini kwa kuwa wananiona sasa nimefilisika, sina lolote, wananitenga, wananivunja, wananikata. Ni wangapi katika marafiki wazuri niliokuwa nao, kwa sababu hiyo tu wananipotea. Mmoja katika washairi alikuwa anasema katika shairi yake mwenyewe maarufu, anasema nilikuwa nina rafiki yangu mzuri, nilikuwa naandamana naye. Wa aslamani zamanu ila sadiqin kathiri alghadri laysa lahu ri'a'u akhillaun idha istawfaytu anhu wa a'da'un idha nazala albala'u yudimuna almahabbata ma ra'awni wa yabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u. Huyu bwana alikuwa anamzungumza rafiki yake, anasema aslamani zamanu ila sadiqin, mimi ulinichukua muda na ukanipeleka kwa rafiki, ikawa mimi niko naye bui kabisa, siri zake siri zangu, siri zangu siri zake, la kwake zito la kwangu, la kwangu jepesi la, yani alkhasil, tunaishi katika muamala na muashara namna kama. Aslamani zamanu ila sadiqin walakinna kathiri alghadri laysa lahu ri'a, alikuwa na wingi wa uadui lakini hana wema wowote kwangu.
Yudimuna akhillaun idha stawfaitu anhu, ni ndugu kwangu kipindi na kwenda kumtimizia matakwa yake, haja zake, matatizo yake, anakuwa ndugu mzuri kwangu. Wa a'daun idha nazala albalau, lakini ni adui yangu mkubwa pindi yanaponiteremkia mimi matatizo. E bwana, ukuta wangu umeanguka huu kutokamana na mvua ilivyokuwa kali, na sasa nimekosa hela, hebu nisaidie at least nikapate saruji nusu mfuko ya kupaziba hapa. Anaanza kuwa adui, mimi mwenyewe sina fedha, wewe kila siku ndo mwenye haja, wewe kadha, wewe kadha. Anakuwa adui kwa wakati ule.